Nchi ya Tanzania imeporomoka nafasi 25 kwenye kuheshimu uhuru wa habari kwa kipindi cha mwaka 2019. Huenda sio taarifa nzuri kwa nchi ya Tanzania, kwani imekuwa ikishuka mwaka hadi mwaka. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya Reporters Without Borders ambayo imetoa hali ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, inaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwaka 2019 Tanzania imeshika nafasi ya 118 kati ya nafasi 180, wakati kwa mwaka 2018 Tanzania ilishika nafasi ya 93 kati ya nafasi 180. Hivyo Tanzania imeporomoka nafasi 25 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ikiwa Mei 3, Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi zitakazoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Uwepo wa sheria kandamizi nyingi kwa vyombo vya habari kama sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ni mojawapo ya sababu iliyofanya Tanzania kuporomoka zaidi. Sababu nyingine ni kuihama nchi ya Tanzania kwa mwandishi Ansbert Ngurumo kwa kisa cha kutishiwa usalama wake. Kufungiwa kwa muda kwa baadhi ya vyombo vya habari huku vingine vikitozwa faini na kupewa onyo. Adhabu hizi zimekuwa zikilalamikiwa kwa kutoendana na makosa. Mifumo ya utoaji wa hukumu za kihabari bado ni changamoto kubwa, kwani mlalamikaji, mshtaki na mhukumu ni mtu mmoja ambaye ni serikali. Hata hivyo, ripoti ya mwaka 2018 ya watetezi wa haki za binadamu THRDC katika ukurasa wa 42 inaonyesha kuwa dawati la ulinzi lilirekodi takribani matukio 19 yaliyohusu uvunjaji wa haki za waandishi, yakiwemo matukio ya kukamatwa, kutishiwa, kufungwa kwa vyombo vya habari pamoja na kuzuia upatikanaji wa baadhi ya taarifa. Duru zinaonyesha kuwa kama kwa mwaka 2018-2019 imeshuka kwa nafasi 25, hali inaweza kuwa mbaya zaidi kwa kipindi cha mwaka 2019-2020 kwa kuwa kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hivyo Tanzania inaweza kushuka zaidi kwa kuwa wakati wa uchaguzi ubinywaji wa uhuru wa vyombo vya habari huongezeka zaidi. Edwin Soko ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi amesema kuwa katika kuelekea maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani mwaka huu, wadau na serikali wanabudi kukaa pamoja na kujadili namna ya kuweka mazingira mazuri ya kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari ili kuepuka kuporomoka zaidi. Nimekuwa nikimsikia waziri mwenye dhamana Dr. Mwakyembe kuwa Tanzania imekuwa ikiheshimu uhuru wa vyombo vya habari nchini kwa kuwa tuna vyombo vya habari vingi. Niweke wazi kuwa idadi ya vyombo vingi sio sababu kubwa ya kuheshimu uhuru wa habari, kwani unaweza kuwa na vyombo vingi lakini vikabinywa kwenye mazingira ya kufanya kazi au vikawa vya propaganda, kama tunavyoona kwa sasa nchini. Baadhi ya magazeti yanaripoti katika misingi ambayo siyo ya kitaalamu, lakini hayachukuliwi hatua. Hakuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya idadi na mazingira. Nchi za Skandinavia zimeendelea kuwepo katika 10 bora katika uwepo wa uhuru wa vyombo vya habari, huku nchi ya Norway ikiendelea kutetea na kushika nafasi yake ya kwanza kwa kipindi cha miaka 3, na nchi ya Turkmenistan kutoka Asia ya Kati imeshika nafasi ya mwisho kwa kipindi cha mwaka 2019. Joseph Gandi, Watetezi TV, Dar es Salaam.